Baada ya kuapishwa, ni maelekezo gani muhimu ambayo Mheshimiwa Rais Samia anayo katika wizara unayoiongoza ili iweze kufanya vyema zaidi?
Nishukuru kwamba Mheshimiwa Rais baada ya uteuzi, bahati mbaya wakati anateua mimi sikuwepo, nilikuwa nje ya nchi, lakini siku ameniapisha bado tuliweza kuteta naye pale nje, akasema yale ambayo anatarajia, na kwa sababu alikuwa ameshatoa maagizo, kwa na mimi nikayapokea kwa mara nyingine. Alizungumzia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza alilolizungumza, alisema kwamba anatarajia kwamba ile mifumo tunayoitumia sasa itakwenda kusambaa kwa nchi nzima, kwa maana kwamba tunatoka kwenye ile mfumo wa analogia tunaingia kwenye dijitali, kwa maana kwamba tunakuwa na mfumo unganishi wa taarifa zote za ardhi katika kumbukumbu zetu. Na lengo tu ni kwamba unapokuwa na mfumo wa kidijitali ambapo taarifa zote za utunzaji wa kumbukumbu za wamiliki ardhi na ardhi yenyewe basi zitakuwepo pale na hazitakuwa rahisi pengine kuwa na double allocation, kuwa na migogoro isiyo na msingi.